Kisha tutasoma Warumi 1 mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Tuanze Warumi 8. Neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusiyenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho yafikiri mambo ya Roho. Warumi 1:18, neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Haleluya! Makutano, punga hiyo mikono yote miwili, gonganishe kumpa sifa, heshima na utukufu Mungu atupenda. Ujumbe wangu jioni ya leo, hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mtu yeyote aliye ndani ya Kristo, ndani yake imeondolewa hukumu na ghadhabu ya Mungu. Na Kristo akiingia ndani ya mwamini, ana kazi ya kuondoa hukumu na ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu ndani ya mwanadamu. Lakini wengi wetu anataja Yesu mdomoni, ndani yake amebeba vitu vingine kinyume na Kristo. Na dini anayo, lakini ndani ya moyo wake ana maelekezo mengine sio ya Kristo. Huyu mtu atatembea chini ya ghadhabu na hukumu ya Mungu, na haiwezi kaondoka dhambi kinyume na Kristo kuwa ndani yako. Watu wengi wamemkana Kristo ndani ya mioyo yao, ila kwenye vinywa wanamtaja. Kwa hiyo huyu mwanadamu anamtaja Kristo mdomoni, moyoni hayumo, hajakaa ndani ya Kristo, ndani yake imo hukumu na ghadhabu ya Mungu. Na utapona mwanadamu. Mungu akupe neema jioni ya leo ufanye maamuzi. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio ndani ya Kristo, maana Roho wa uzima anamweka mtu huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Akiingia Roho wa Kristo, mwanadamu anawekwa huru, anakuwa mbali na sheria ya mauti na dhambi, anawekwa huru mbali na dhambi na mauti. Unapotembea na dhambi, unatembea na hukumu na ghadhabu ya Mungu. Hata wengine tukihubiri injili kani wanazo hukumu. Hukumu nayo. Ndio maana hauzini peupe tukuone. Unaogopa, unajua ni kosa. Unalewa, unajua moyoni sio. Unaloga, unasubiri giza saa 8 ili wasikuone ama sempele. Na Yesu aliye hai akiingia ndani yako mwanadamu, anaondoa hukumu Bwana, anaondoa ghadhabu ndani ya mwanadamu, anawekwa huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Dhambi na hukumu ndani ya mwanadamu. Ndio maana hata akikwambia wewe ni kahaba, mimi ni kahaba wapi? Unanisalilisha. Ukweli ni kahaba, ila upendi. Hiyo nguvu imo ndani na imebeba hukumu ndani yako. Hata ukimuuliza unaenda mbinguni, sijui Mungu anajua, unajua unaenda kuzimu. Mle hukumu imo ndani ya moyo. Na mwanadamu amewadhihirisha wanadamu wote, anayesali na asiyesali, wote Mungu amewadhihirishia ndani ya mioyo yao. Mambo ya Mungu anayajua. Hata kama analoga anajua Mungu anakataa. Hata kama ni Mungu anajua Mungu anakataa. Mungu ameweka ndani ya mioyo ya wanadamu kuwadhihirishia kweli. Hata kama unaipinga kweli kwa uovu wako, iko ghadhabu ya Mungu ndani yako, iko hukumu ya Mungu ndani yako. Yeye leo alienda msalabani kwa ajili yako, aingie ndani ya moyo wako mwanadamu. Ukiwa ndani ya Kristo hakuna hukumu ya adhabu. Kwake tunaweka huru.
Bali na sheria ya dhambi na mauti, mwanadamu anatembea yuko huru. Hata wewe ni shahidi, humo ndani hamna uhuru, hakuna amani kwa wabaya. Uingie kanisani na Bwana asifiwe, unapewa huku unaloga, huna amani. Unaingia kanisa wote, hata dini zote ni madini tu, kubwa au ndogo, lakini mambo ulionayo yanakuhukumu. Dhambi mle ndani na kuhukumu, hiki unachofanya si. Hata kiwa mke aliyeolewa na mume anakuwa na hawala, anamficha mume wake. Unadhani kwa nini unaficha? Ndani mna hukumu. Jambo unalofanya sio jema. Hata mchawi ukisema acha uchawi, mimi naloga wapi? Huko naloga. Hiyo ni hukumu imo ndani. Na utapona bila toba. Yuko hai leo, haweza kukuokoa, hakutoa kwenye ghadhabu ya Mungu, toka kwenye hasira ya Mungu jioni ya leo, akiingia ndani ya moyo wako na unaingia ndani ya Kristo Bwana, hafu naondoa hukumu na ghadhabu. Mwanadamu anawekwa huru bali ya sheria ya dhambi na mauti ndani yake. Yaani mwanadamu dhambi inaondoka yenyewe akiingia huyu mwanaume wa wanaume, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia moyoni, hata kama unavuta bangi, anakata kiu ya bangi. Unavuta sigara, akiingia ndani yako na ukakaa ndani yake, anakata umalaya. Hawi malaya kama ulivyo hivyo. Wana fashion na design ya nguo za kuvaa kwa ajili ya umalaya, wana mafunuo, wana namna kuenenda, avaeje ili akitembea wote wajue kwamba huyu ni kahaba, ili aitwe hivyo ulivyo. Na dini unayo, umekaa ndani ya maelekezo ya dini, hayawezi kuondoa ghadhabu ya Mungu, hayawezi kuondoa hukumu iliyo nayo, hayawezi kuondoa dhambi. Yuko hai milele, aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Anasema kuwapi kushinda kwake mauti? Umemezwa, una nguvu. Akiingia huyu mwanaume, mauti haina nguvu, inamezwa. Mauti ya roho yako hakuna atakayemeza mwingine, ni Kristo ndani yako. Dhambi ni mauti, dhambi ni jehanamu, dhambi ni moto wa milele mwanadamu. Hata kama ukae kwenye faraja, hata wakuta wazinzi na mzinzi wanagonga na tiketi, unacheka kwenye uovu, kwenye mauti tena ya milele. Heri leo ungetubu, acha umalaya ulio nao, acha uchawi ulio nao, acha uganga ulio nao, acha mizimu ulio nao. Wewe umeumbwa na Mungu, kae ndani ya mwana wa Mungu aliye hai, aliyemtuma Baba. Kwa yeye tuokolewe, kwa yeye tuponywe, kwa yeye tufunguliwe, tukawekwe huru Bwana. Galatia anasema 1:4 kwamba alijitoa nafsi yake mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu wanadamu, ili atutoe kwenye dunia mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Baba mwenyewe. Alimtoa Kristo kwa kusudi, ili akutoe kwenye uovu ulio nao. Dhambi ni ghadhabu, ni hasira ya Mungu ndani ya mwanadamu. Hata kama ukae na faraja za dini, namna yote unayoijua, si naitwa mzee wa kanisa, si praise team, hizo ni faraja za wanadamu. Wanadamu aliyekataa Kristo ndani ya moyo wake yuko chini ya ghadhabu na hasira ya Mungu, na hakuna ukurasa mwingine. Ukiondoka na dhambi moja kwa moja ni jehanamu milele. Danganywa na dini, eti marehemu mwili umekaa Bugando siku 4, wanaleta mwili wa marehemu, anasema baba mwangalie, umrehemu baba, umrehemu ambaye amefika kwako. Wewe una kweli yale unafanya. Siku ukiondoka unaenda na furushi lako, na ile hukumu inakupeleka mahali sahihi kulingana na yale uliyotenda, yatafuatana na kila mwanadamu chini ya jua. Yeye hana vyeo, hana maaskofu, hana wainjilisti, wachungaji, hana watakatifu waliompokea Yesu ndani ya mioyo yao, wakakaa ndani ya Kristo. Aondoe ghadhabu na hukumu ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama, hana vyeo. Danganywa saa hizi. Hata mtu kama amefia kwenye pombe alikuwa anakunywa, nilikuwa naona kule mbele, mtu amekunywa pombe, alikuwa anakuwa kama pombe ya kienyeji, afu walikuwa anaita kisakwa makwira, wanakoroga ya mapombe tu, wanajifurahishia uzalimu. Watu walikuwa wengine wanafia humo kwenye mapombe, anakunywa mpaka mapombe yanamaliza, anafia humo, maana hawana vita wanaokunywa pombe ni masumu. Mwanadamu, dhambi ni sumu, dhambi ni mauti ya roho yako, dhambi haina mema juu ya mwanadamu. Toka kwenye maangamizo leo, toka kwenye hatari leo, Ataondoa hiyo sumu Bwana, ataondoa mauti ndani yako, ataondoa ghadhabu, mwanadamu anawekwa huru. Yule mama au baba amefia kwenye pombe za makwela Mbeya, wanaiteji wasafu, alafu wanachukua ile maiti, yeye ile roho ishaenda. Baba mhurumie, kaa kwenye hizo faraja. Wanawasha na mishumaa, eti wanamwashia Mungu mishumaa, maiti ambaye inapelekwa udongoni, toka udongoni. Wewe ni roho na inaenda kuzini ni roho yako, na iliyobeba hukumu ya Mungu ni roho ya mwanadamu. Kwa maana mwanadamu akitengana roho na mwili, hautaona maiti inaenda kuzini. Maiti haiendi kulewa, maiti haiwezi kaloga. Ni roho ya mwanadamu inapokaa ndani ya mwili inaenda kutenda dhambi, inatembea na hukumu ya ghadhabu ya Mungu aliye hai. Na anapotenga na mwili na roho, anaenda na hukumu yake, anaeleweka anaenda wapi. Ibrania anasema baada ya kifo ni hukumu. Saa hizi una nafasi ya kutubu, una nafasi ya kutengeneza. Toka kwenye udanganyifu wa dini. Toa na hela tumwombee marehemu atoke pabaya. Yeye mwenyewe anasema anamwombea marehemu, yeye mwenyewe mzinzi mlevi. Na Mungu amekataa sala za wafu, ni dhambi. Njoo tukuombee ngali uhai, utoke kwenye uzinzi ngali uhai. Toka kuroga, unaleta na matunguli, tunachoma moto. Anaombewa aliye hai kwamba patanishwe na Mungu, aache uovu alionao, itoke ghadhabu ya Mungu ndani ya moyo wake, itoke hukumu. Mambo yote tunatenda ni amani moyo, ni furaha ya moyo, shangwe, maana unatenda Mungu anayotaka. Wewe ukoje? Unayatenda mwenyewe unaelewa mpaka nini kwenye dhambi mwanadamu? Geuka leo, iko neema ya mwana wa Mungu aliye hai, aliyewacha na mbingu, ili mwanadamu okolewe, atoke kwenye ghadhabu na hukumu ya Mungu ndani ya moyo wake, ingie amani na furaha moyoni. Hakuna amani kwa waovu. Warumi 8 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio ndani ya Yesu Kristo. Watu wengi wako ndani ya maneno ya waganga, ndio maana wanaishi na ghadhabu ya Mungu. Wako ndani ya maneno ya ukoo, wako ndani ya maneno ya dini. Dini haiwezi kaondoka ghadhabu ndani yako, hata ushike maelekezo yote ya dini unayojua ukawa mwongofu. Sijui wengine wanasema mimi ni mwongofu, sijaokoka. Wewe kuwa mwongofu, dini imekwambia mwongofu, uko bado mzinzi, uko bado mlevi, uko bado mwongo, msengenyaji, umeshika maandiko unadhani ndio wokovu. Yuko aliye milele, alienda msalabani akasulubiwa, alichukua dhambi za wanadamu zikasulubishwa kwenye ule mti, ili watu wanaingia ndani yake watimize sheria ya Mungu ndani ya mioyo yao, si kwa matendo ya sheria, ni kwa njia ya imani iliyo ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi inaondoka sio kwa matendo ya sheria. Yuko aliyejitoa mmoja, anasema huyu mwanaume alihukumu dhambi kwa mwili wake. Alivyohukumu dhambi akaenda pale mtini akaisulubisha ile dhambi kwa mwili wake, ili mimi na wewe tunapompokea na kuamini kukaa ndani yake, maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Tunaanza kufuata mambo ya Roho, unatoka kufuata mambo ya mwili, unaanza kufuata mambo ya Roho. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, unaanza kufikiria yaliyo juu Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi. Wengi wanadamu wana dini wanafuata mambo ya mwili, mwili ndio unamwambia, na hata matendo yao walio ndani ya mwili ni uongo, ni hila, ni unafiki, ni uchoyo, ni uchawi, ni uganga, ni mizimu, ni uzinzi, ni ulevi. Yote hayo ni matendo ya mwili, na mwili ndio unamwendesha. Hauna Yesu ndani ya moyo wako. Akiingia huyu mwanaume, hatufuati mwili, tunafuata roho uzima ndani ya mioyo, awezaye kuondoa dhambi. Mwanadamu kawa salama, kaondoka ghadhabu ndani yake, kaondoa hukumu ya Mungu, mwanadamu anakuwa salama. Tunaacha mambo ya mwili. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Na mwili saa hizi umekupa kiburi mno, hata tukihubiri mwili unakataa. Yaani sijui wanahubiri mainjili gani, nikuumizana tu. Anajiangalia kwenye kioo, anageuka, anajiangalia, anarudia tena, anachukua maunga anapaka usoni. Wewe hangaika na huo mwili.
Siku kienda wendi nao, roho itaenda na furushi lake. Heri ungetubu leo mwanadamu aliye roho, uingie kwa Kristo aliye roho, ondoe dhambi ndani ya roho yako, ondoe vifungo ndani ya roho yako, ondoe uchawi ndani ya roho yako, ukae salama. Salama ya mwanadamu ni Yesu ndani ya roho yako. Ondoe uovu ulio nao, ondoe hasira ulizo nazo, ondoe umalaya, ili mwanadamu awe salama. Ndio maana nimekuambia kinachozidi sio mwili, ni roho. Akitengana roho na mwili, mwili upo hapo, hata hakuna atakaye utongoza mwili wa marehemu. Eti umewahi kuona? Dada umeupika. Wengine mimi nimeona mmoja eti maiti ameipaka wanja, anatongoza tena marehemu. Wengine wanajisiba hivyo akasemesha yeye mpaka maiti ameisiliba. Inaenda kuoza udongoni, ina kazi gani tena? Baada amepaka na manjojo manini, ukikuta anaongea mengine anayamba. Mpaka lini hayo maisha unatabika mwanadamu? Wewe ni roho, ni mwili ni udongo, na udongo nitarudi. Haliendi kuzimu, haliendi jehanamu, haliendi mbinguni, ila roho yako itaripoti kwa mwenye roho, na mshahara utapewa. Amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba nao wewe ni Bwana. Hata kama leo nakataa, halitaenda limwili. Mbona hata wewe ndugu zako si wengi wamekufa? Ana wakati mwingine hata kadondoka mtu akafa hapo hata umuone. Roho inachukuliwa, mwenye roho anaelewa aiweke wapi. Ili tena nini? Ilitembea na ghadhabu na hukumu ya Mungu kuzimu inasubiri jehanamu. Huyu mtu alimkubali Kristo moyoni, aliondoa ghadhabu ya Mungu na hukumu ambayo ndio inaambatana na dhambi na sheria na mauti. Huyo mtu anaweka paradiso, anasubiri mbingu za Baba kuishi naye milele. Yuko Yesu leo hawezi kukuokoa. Kawa salama mama, kawa salama baba, kawa salama binti, ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukiingia ndani yake anaondoa ghadhabu na hukumu ndani ya moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anakuwa salama, anakataa kufuata mwili, anaanza kufuata roho. Anatambua tofahamu nafunguliwa kwamba mimi sio mwili, mimi ni roho. Mpaka saa hizi watu hawaelewi kwamba ni roho. Hata kama naona maiti, unaona mwili wa marehemu ile imeondoka, bado naambiwa wewe usifuate huu mwili unaokupeleka kuzini, unaokupeleka kusengenya, unaohangaikia huu mwili unaokupeleka kwenye dhambi na mauongo na maganji na manini. Mwili ukopa madeni ya watu bila kurudisha, ulinunua mchele ukakopa nini nini, unaenda kuzini uhongwe. Mwili unataka sijui kanini kamini kapedo, ndio maisha ulionayo wewe. Sio mwili, wewe ni roho. Utaripoti kwa mwenye roho na hatakosea. Kila mmoja tena na furushi lake, ili upewe ijara mwanadamu, kila kazi na mshahara. Ikiwa ufanyi maamuzi leo, utaenda na furushi lako, unatembea na hukumu na hasira ya Mungu, ujue utaripoti tena milele. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, kama enda mfalme alienda msalabani, aisulubisha dhambi za wanadamu wote ulimwengu mzima kwa mwili wake mwenyewe, kajitoa dhabihu ili mimi na wewe tuokolewe. Ondoke hasira ya Mungu ndani ya mioyo, ondoke hukumu ya Mungu, ondoke ghadhabu ya Mungu, tukarejee kwa Baba wa roho. Ninende roho, sifuate mwili tena, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama. Sio dini iliyokaa ndani yako hii. Watu wengi wameingia ndani ya dini. Mimi na dini yako tena huwezi kunihamisha. Na dini zina vielelezo. Dini mpa mambo, sali hivi, bashanga hivi, sifanyeje, maana akaite ka Yesu. Hiyo ni dini, sio Mungu huyo. Hayuko hivyo. Yeye ni roho, anadumu kuaminiwa. Na tunaingia kwake kwa imani. Mmoja alikuwa anamshuhudia sasa, unajua kale sisi tukisimamisha hivi tunaita Yesu, ni picha ya Yesu, ni kielelezo. Unamwambia Mungu ana kielelezo. Aliyesema na hiyo anga ikawa, alitamka kwa neno, ni roho, hafananishwi chochote. Kutoka 20 anasema msinifananishe na chochote. Kwa njia ya imani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunapata wokovu bila gharama yoyote. Bwana, ukiamini hili jina inaondoa dhambi kwa njia ya imani. Unaona kasia kanakatwa, Ulikuwa unanuna siku ile baba akikuongesha mle ndani, mama ana akiingia huyu mwanaume ukampokea akaingia, utaona kasira kanakatwa. Pepo asema, tunakujua wewe mtakatifu wa Mungu, hatuwezi kukaa maana umeingia mahali hapa, si tukwa wezi. Utakuiba shetani mpaka lini mwanadamu? Unatembea na mapepo ya hasira, mapepo ya ulevi, mapepo ya uongo, mapepo ya mizimu, mapepo ya uchawi, wakati roho ni ya Mungu. Yuko mmoja aliyemtoa Baba wa roho, kwa yeye tuokolewe, kwa yeye tufunguliwe, tukawekwe huru wanadamu, mbali na ghadhabu ya Mungu, mbali na hukumu ya Mungu. Moyo wako unawekwa huru, mtu anaanza kusema kweli, sio kama ulivyo mwongo hivyo. Msengenyaji anaweza kaunda maneno ambayo hayapo. Yaani anatunga maneno, unaweza kushangaa mpaka machozi yanateremka, unaweza ni kweli ameadhibiwa, kumbe ni pepo imo ndani. Haleluya! Anza kuunganisha hata mume na mke, akitiliza hivi machozi. Kwa na wifi yangu moja kwa nishuhudia uzuri wake alipokea Yesu, akasema yaani mimi wifi nilikuwa hatari. Nini? Anasema nilikuwa nikiamua kuchonganisha. Kwanza natunga sentensi, leo nichonganishe hivi. Alafu nikishapata sentensi anakaa kama hapo nje. Alafu anaanza kulia. Sentensi zake amezipanga na machozi. Nimetukanwa. Si ni mamako nilikufa na nini? Nimenyimwa. Alafu machozi anaongea, machozi yanateremka, eti utakubali? Pepo la uongo. Watu wamekaa na mapepo. Nilikuwa na baba yangu mmoja, alikuwa ni baba yangu mdogo, alikuwa anaweza akasema uongo. Kuna wakati alisema uongo kijiji chote. Kuna watu wana mapepo, anasali na yuko hivi, anatunga jambo ambalo alipo kabisa na watu wanafuata, wanaenda, anadanganya, anagonganisha watu, hata ambao alipo anazusha tu. Mpaka nini hayo maisha ya mwanadamu? Njoo kwa Yesu leo haweza kukufungua ukawa salama Bwana. Ndani ya Yesu mwana wa Mungu tunakuwa salama roho na mwili. Anaondoa pepo ya uongo, anaondoa chuki moyoni, anaondoa hirizi. Hatuvai hirizi kiunoni, tunamvaa Yesu moyoni, sio kama wewe ulivyo. Anaenda kazini na hirizi, zingine zinapumua, zingine wanafunga humu. Ni tabu, shida mwanadamu. Ni roho ya Mungu anatembea na hirizi kwenye mkono. Hirizi ikipumua ile, eti imemwambia kianza kupumua na zile chai zinapumua, anaambiwa siende hiyo njia, anaendeshwa na kuzimu. Mpaka lini hayo maisha ya mwanadamu? Yuko Alfa na Omega, aliyeshinda kifo na mauti, yu hai milele. Akiingia ndani yako Baba, utatoka kuvaa mahirizi. Hatutambi chara tena. Imo damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai iliyomwagika msalabani. Hiyo ndio ulinzi wetu Bwana, hiyo ndio salama, hiyo ndio uzima wa mwanadamu aliyemwendea Kristo Bwana. Anasema mmekombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya mwana kondoo isiyo na ila wala waa. Mtoke kwenye mwenendo wenu usiofaa. Iko damu inayonena mema, imeleta ukombozi kwa wanadamu. Alipoenda msalabani, ilimwagika damu na maji, ili mimi na wewe tuokolewe. Tusitembee na hukumu tena ya Mungu, tusitembee na ghadhabu tena ya Mungu. Haipo sababu kutafuta damu za kondoo. Nenda kwa mganga, lete kondoo mweupe, silete kuku mweupe. Kuku mweupe wanatafutwa kweli. Ukiwa umefuga kuku mweupe unaweza kukuta ameibiwa. Saizi wanabii wanataka vifaranga vifaranga vidogo vidogo, ka size kaitwa achiso. Ndio maisha uliyo nayo. Kwenda kupeleka damu kwa waganga za kuku na kondoo na mbuzi, unapeleka na damu yako. Mpaka lini hayo maisha? Yeye amepeleka mbuzi, anapeleka hiyo damu ya mbuzi na damu yake anachanganya na mbuzi, na bado tena mganga anampa maneno ya kutembea naye, na huyu mtu kusali anasali. Hayo ataondoa dhambi, umekaa ndani ya mganga wa kienyeji na ni mafunuo ya kuzimu. Itaondoka ghadhabu ya Mungu ndani ya moyo wako, na dini unasali, lakini unaendeshwa maneno ya mganga. Neno la Mungu ambalo lina wokovu hautaki, hata kihubiriwa hataki, unachukia hata moyo. Waganga wanatusaidia, anakusaidia, anakusaidia kuzimu, anakusaidia wakufa. Yuko milele anaitwa Ni wa kwanza na wa mwisho. Akiingia ndani yako uko salama milele. Mengine yote uliyoweka ndani yako hayana usalama wa roho yako milele. Ni kitambo yanapita. Hata wengine wamedanganywa na dunia, wanaenda na makanisani, pokea muujiza, pokea muujiza, si ni hela kwa muujiza. Eti anapokea gari moyoni. Gari inaondoa dhambi. Gari itaondoa ghadhabu, hasira ya Mungu ndani yako. Alafu gari inatoka kwa nani? Unamwambia mchawi apokee gari. Tadanganywa mwanadamu mpaka lini? Tachezewa mazingaombwe mpaka lini? Yukaria haweza kukoka ukawa salama Bwana. Salama ya mwanadamu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wala sio magari, wala sio machumba, wala sio ghorofa. Yukalia vidharau vyote, akaingia kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Alileta kitu cha thamani kuliko vyote. Tadanganya mpaka lini na mazingaombwe hayo? Pokea gari. Watu saa hizi za kusali wanasali kwenye TV. Wana muujiza wangu. Anatoka kusikiliza hapo na namba zinapita pale, tuma zaka, tuma sadaka kwa namba hii, wanatuma. Anatoka hapa anaenda kulewa, anatoka hapa anaenda kuzini. Eti alikuwa anasikiliza injili. Ni injili kweli? Muujiza wako unakuja, muujiza wako unatokea. Amen, amen, amen. Anatoka hapa kalewa. Utadanganya mpaka lini? Unaibiwa na zako, unatoka kwa Mungu yule, sasa sio Mungu huyo. Penda Mungu kwa mwanadamu, mwanadamu atoke kwenye uovu, awe mbali na ghadhabu yake, atoke kwenye ulevi, atoke kwenye mvuta bangi, aingie mwana wa Mungu ndani ya moyo wako, pate salama ya roho na mwili. Bwana, salama yako ni Kristo aingie ndani yako, sio ndani ya moyo upokee miujiza ya magari. Unadanganya, utadanganya mpaka lini? Na wengi saa hizi wako kwenye mkumbo huu. Nataka injili za faraja, tunataka kubarikiwa. Baraka ya kwanza, acha uovu. Baraka namba 1, acha uchawi, acha umalaya. Una familia na watoto bado una mahawala. Na wanaosikiza hayo kwenye skrini waiti tunasali kwenye TV. Mambo ya ajabu. Na injili tukihubiri ndio hawaitaki kabisa. Sijui injili gani hizo? Unajua yule anaongea kabisa kwenye TV. Anakukusanya mtu anakutia moyo. Utiwe moyo na dhambi. Dhambi ni mauti. Dhambi ni jehanamu yako mwenyewe. Dhambi ni maangamizo ya mwanadamu. Amesema mtu anayekaa na uovu yuko chini ya maangamizo yake milele. Heri ungetubu leo, toka kwenye maangamizo ya roho yako, toka kwenye mauti ya roho yako leo. Yukalie mkuu wa uzima leo, yukalie mkuu wa kila leo. Akiingia ndani ya moyo wako anakuweka huru Bwana, nafsi inawekwa huru, moyo unawekwa huru. Utakuwa shida dhambi, hata huru haupo, ni mtumwa. Yesu alikutana nao wengine, na sisi tumemwamini Mungu. Akasema mnamwamini Mungu nyinyi? Mngeniamini mimi, mngekaa kwenye neno langu. Mkikaa kwenye neno langu, neno langu litawaweka huru, wala hamtakuwa watumwa. Kwa sababu sisi watumwa, hatujawahi kuwa watumwa, wala hatujazaliwa kwa zinaa. Wanaelewa mambo ya mwili. Kumbe anaangalia ile roho ya mwanadamu inapofanya mambo kinyume na Mungu, inatumikishwa, inalazimishwa kubebeshwa mizigo. Akawaambia ninyi ni watumwa wa dhambi. Na hao walikuwa kama wewe, yamkini walikuwa wanasikiliza kwenye skrini, lakini bado wanalewa, bado wanazini, ana familia na mahawala. Utachuma mpaka lini baba? Utachuma mpaka lini? Unachuma mpaka anasema buzi langu lini? Mpaka lini hayo maisha? Maisha sio faa. Yaani anatoa hela, yaani anapata kaswende na makasono na ukimwi. Na jambo lile la kutisha, kusikitisha, mtu anakunywa vidonge tena anatongozwa tena anaendelea kuzini tena. Dhambi juu ya dhambi, hasira juu ya hasira, ghadhabu juu ya ghadhabu, hukumu juu ya hukumu, hata hofu haipo ndani ya mioyo. Geuka mwanadamu, Bwana kufungua leo, fungulia fahamu, toka kwenye uovu ulio nao. Yaani hata hukumu hawana, yaani anaona kawaida tu. Mkuta mmoja sasa, unajua haya mchungaji sasa kama mafua, nikasema sio mafua, ni ukimwi. Ni mafua gani unatembea na jeneza? Kwani vidonge vimekuponya? Si unaambiwa utakufa taratibu? Kwa tayari jeneza nalo. Yuko Yesu anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Ndani yake tunakuwa salama. Anaondoa misiba ndani ya mioyo, anaondoa majeneza Bwana, anaondoa masikitiko na huzuni ndani ya mioyo ya wanadamu wanaomwendea na kumkubali moyoni, sio kumkubali mdomoni, moyoni. Ndio maana tunasema pale msalabani Yote yalikwisha, masikitiko yalikwisha, huzuni zilikwisha, misiba ilikwisha. Tukiingia ndani yake huyu, tukatembea na neno lake la kuishi nalo, huzuni kwisha, misiba moyoni kwisha. Tunatembea na uzima wa roho na mwili. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili, anatembea hana hukumu ya Mungu, hana ghadhabu ya Mungu ndani ya moyo wake. Wewe ukoje mwanadamu unayenisikia na unayeniangalia, ukoje ndani ya moyo wako? Mungu ni shahidi, na amesema ile Warumi 1, ghadhabu ya Mungu hii juu ya wanadamu wanaoipinga kweli kwa uovu wao. Mdomoni wanakubali, ila matendo yako kinyume na kweli, wanaipinga kweli. Wako makanisani huko wanaloga, wana mapepo ya utambuzi. Kasema Bwana amenifunulia. Umekutana naye wapi Bwana? Mapepo ya utambuzi haya. Namuona Bwana amenipa na wimbo tukufu. Acha tafanya yako kwa Mungu muumbaji aliyekupa jicho na sikio, anakuona usiku na mchana, kwake kuko sawa. Hauwezi ukafanya dhihaka kwa Mungu. Toka kwenye uovu ulio nao, toka kwenye uchawi ulio nao, acha maigizo ulio nayo. Wameingia kwenye dini, wana mapepo ya utambuzi, wanafunua kuzimu, wanasema Bwana amenitokea. Mpaka lini mwanadamu kuwa na dhihaka? Nimemwona Bwana. Umemwona, umekutana naye wapi? Kuna loga. Bwana yupo? Mbona ishi kinyume na neno? Hawa wanavunjisha na minji eti Bwana anamuona. Umemwona wapi? Amesema nachukia kuachana. Kama na Bwana usiende kuzuia. Huyo huyo mwongo, namuona Bwana. Wapi umemwona? Yuko hai, amejaa neema na rehema. Geuka mwanadamu leo, pokea Yesu moyoni, aingie ndani ya moyo wako, aondoe ghadhabu na hukumu. Mwanadamu wa salama Bwana, kwake tunakuwa salama roho na mwili. Tunatolewa kwenye maangamizo, tunatolewa kwenye ghadhabu ya Mungu, tunatoka kwenye hasira ya Mungu, ndani inaingia amani ya Kristo ndani ya mioyo. Hata ukiona kabinti hakajawahi kuolewa mpaka mvi zimeanza kama mimi. Ni kuzaa tutoto, kila katoto na baba yake, hata wengine hata baba hajui. Walikutana mnadani, dini anayo, kapeana mnadani mimi. Akienda kupima hospitalini kliniki, anaandika jina la kakake. Ndio uliyezaa naye huyo. Malaya wewe. Dhambi juu ya dhambi. Mtoto anasoma mpaka shule, hamjui baba yake. Mjomba wake ndiye anaitwa jina lake. Kama anaitwa Priska, anaitwa Priska Juma. Huyo Juma na mama yake mtu na mdogo wake. Unaona dhambi juu ya dhambi. Dhambi juu ya dhambi. Anaandikwa jina ambalo sio baba yake. Mmoja aliniuliza mimi, sasa mchungaji, nimeokoka sasa hivi. Nimeshaelewa. Nimesomea jina la mjomba na mjomba na watoto wake. Mama aliniandikaga hilo. Wakati na baba yangu yupo, mimi namtaka baba. Watoto wanatoa machozi, wanalia kwa ajili ya laana ya dhambi ulizonazo. Kwa ajili ya umalaya ulionao. Laana ambao kwenye uzao umejaa udanganyifu tu. Wengine wana wanaume, anazaa na dume lingine, anamwandika, anampachika tu mume wake. Anaita Anastasia James. Ulizaa na James wewe malaya wewe. Na kwenye dini humo tako tena ili acha umalaya. Acha umalaya uko kama mbwa. Tumii matiti amezalisha kwingine, anaongea vingine. Wanapambanisha dhambi mpaka na mtoto anatembea na dhambi. Atamjua baba yake yule mtoto. Toba yako iko wapi? Alifanya Magufuli vizuri, alitumbua wote waongo hao. Tumbuliwa na wewe na Bwana leo. Acha uongo ulio nao. Acha umalaya ulio nao. Watoto watano yuko kwa mwanaume, wawili sio mume wake. Ila anamwambia baba yenu. Ni baba yenu kweli? Tubu, tengeneza. Acha uovu huo. Acha uchafu. Maana kawala kwenye simu anaita anko. Msefu wako malaya wako ameita anko. Mpaka lini maisha sio kwa wanadamu? Yuko Yesu amekuja kwako. Kubali ndani ya moyo wako. Tubia uovu ulio nao. Wababa wengi wamepewa watoto sio wao. Hapo anazaliwa naye amefanana na yule baba hawamjui. Alienda Singida, alikutana naye kwenye gari wakapeana mimba wa Singida. Sababu watu washangaa hii sura aje. Hata vidole, hata kucha tufanani kila kitu. Hata mama yake amefanana na lenyewe. Mpaka lini hayo maisha? Takutumaini na haya ulioficha haya makaswende haya. Mazambi, masagara, maangamizo yako mwenyewe. Tubu leo. Acha uovu leo. Acha umalaya leo.
Utajianika kama mamihogo mpaka lini? Umekuwa kama mihogo michungu, inaitwa mambute Kisukuma. Mabaya kweli, mambute yameozeshwa. Ndio umekuwa wewe hivyo kwa ajili ya umalaya ulio nao. Hatulii. Ni mama utulivu hamna. Umalaya tu matamaa. Njoo Yesu akata hayo makiu. Siposema amesiwe malaya. Toka kwenye umalaya ulio nao. Mwana wa Mungu ajitoa msalabani kwa kusudi. Hata heshima ipo imeporomoka. Madhambi yanaporomosha heshima. Unarukaruka kama njengu njengu. Mwewe wanaoruka angani. Anaweza katua nguge. Huyo huyo mwewe anashangaa tena ametua mwamanga. Ndio ulivyo wewe. Hauna hata makao. Umebeba mamalaya moyoni. Amekaa ndani ya maneno ya malaya. Alimhonga 50,000. Alihonga 300,000. Ananitunza. Acha umalaya. Yuko Yesu anayetutunza. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Tukikaa ndani yake utaona kuridhika ni faida Bwana. Hatukuja na kitu duniani wala tunatoka na kitu. Tunakaa ndani ya Yesu, tamaa kwisha. Hata kama unakula na mchicha, supu ya mchicha unajisikia vizuri tu. Wala huwezi ukahangaika kama ulivyo hivyo. Unataka utengeneze maisha ya umalaya, utengeneze na dhambi, hapo ndio unajiharibu na uko kwenye maangamizo. Hakika utapona usipotubu. Kaa kwenye tamaa ulizo nazo utaona mshahara wake. Leta swambe swambe ajitembeze. Mpaka mabinti hata kuolewa hayaolewi. Nishalipitia hilo. Nishalipitia. Anazaa mtoto anakusanya kwao. Na mama ana kazi, naona ni malaya na malaya tu. Yeye anaswambuka kwa analeta naye apokea. Na sasa mjukuu. Wewe unyamazishe mama yake, wewe nyamaza nini mjukuu? Tena ameenda kutafuta kengine analeta tugonjwa. Toka Yesu leo, okoe maisha yako binti, kwake utakuwa salama Bwana. Tunaheshimiwa na Alfa Omega, mwanadamu heshima inarejea. Alisema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Tukirudi kwa Kristo tunarudisha sura ya uungu ndani ya mioyo. Unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo. Unakataa uovu na kutolea macho. Mtu akisema sister nakupenda, unasema nishapendwa. Tubu, acha uovu. Ni mtu aliyeokoka anatoa macho. Tubu, acha uovu. Makaswende kasono nono na ukimwi utaisha. Na una mke nyumbani, acha umalaya. Na mmoja mimi niambia acha umalaya. Toka asubuhi matongoza wangapi? Acha umalaya. Niambie naomba namba ya simu, naomba namba yangu ya simu ya nini? Mimi nina mwanaume mzuri kushinda wanaume wote duniani. Na wewe acha umalaya wako. Toka asubuhi matongoza wangapi jana? Ni mtu aliye na Yesu ndani. Anatoa macho makavu. So unayepembesha macho au unachezesha macho nadhani ni mjusi. Malaya wako. Akisema sisi mimi malaya na malaya wamekutana. Hamna Yesu moyoni. Hata kukataa hujui. Mpaka lini hayo maisha? Mmoja ndiye anasema, kukataa. Wakawa kweli. Pepo zimejaa. Lolote analikuta tena. Hii namba yangu ya simu. Unajigawa kama mihogo iliyooza. Mpaka lini maisha ya mwanadamu yasiyofaa? Geuka leo, liko pendo la Baba. Geuka leo binti, geuka leo mama. Mwelekea aliyesema amekwisha msalabani, mwanadamu okolewe. Tunakuwa na mume mmoja tu. Ukishapata huyo, wala matamaa kwisha. Na hatuishi kwa tamaa, tunaishi kwa Bwana. Hata ulioolewa tuishi kwa tamaa, tunaishi kwa Bwana. Hata uliooa hatuishi kwa tamaa, tunaishi kwa Bwana. Unanena tu kwa lugha sana rabosiri. Ukishamaliza maombi ya kunena kwisha, kwa usingizi unalala kama mtoto mchanga. Unaona kama uko kuhubiri watu. Hawazi kama unavyowaza mamalaya. Hata simu yake hata mkao wake hashiki. Hello, nimekubaini. Umalaya wako huo ni kuchachu siku kucha. Mpaka lini hayo maisha? Huyo huyo anasikiza kwenye sikilini eti mahubiri. Ni mahubiri kweli unasikiza wewe? Mahubiri kweli haya? Ungeendelea kuchati na mamalaya. Mahubiri yanafyeka, yanakata. Anasema yeye anaua na kuisha, anajeruhi na kuponya. Ni Yesu Kristo. Bwana zote aliyo hai, akiingia ndani ya moyo wako, lazima Bwana afyeke tamaa za kila namna, anamhuisha mwanadamu awe mwingine au mpya. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, kale anakwisha, tamaa zote kwisha. Ukoje? Geuka leo, acha ufisadi ulio nao. Haukuja na kitu, utarudi na kitu. Danganywa na huo mwili.
Yesu alienda msalabani akaisulubisha dhambi kwa mwili wake, ili wote tunaopokea itimizwe sheria ndani ya mioyo yetu. Hatusiki sheria kama kanuni wewe unavyoshika kwenye dini. Ana maandiko hivi kwa nazimu, ana maandiko huku muongo, ana maandiko anatonga mwarobaini. Hiyo sheria inakusaidia nini? Yuko akiingia yeye moyoni, tunatimiza sheria yake, inakaa ndani ya mioyo yetu, automatic inawekwa. Kwa hiyo tunaenda sawa na sheria ya Bwana, maana imo ndani ya mioyo, imeandikwa ndani ya nia. Ndio Yesu akiingia ndani ya moyo, anatia sheria moyoni, ndani ya nia anaiandika. Tunaishi ndani ya sheria ya Bwana, hatushiki kama kasuku wewe. Neno la Mungu nasema hivi, neno la Mungu nasema hivi, huku malaya. Si sheria hii? Umeshika kama maandiko tu, bado unaishi kinyume. Yukaria sababu kwisha msalabani, aingie ndani ya moyo wako ili uweze kuenenda katika roho Bwana. Tamaa za mwili ziishe, ni Yesu ndani ya mwanadamu awe salama. Binti, chukua hatua leo. Mama, chukua hatua leo. Ipo ghadhabu ya Mungu, ipo hasira ya Mungu kwa wanadamu, na wanatembea nayo ndani ya mioyo yao. Ndio maana amejaa hukumu, anafanya mambo kujificha ficha, sijue fulani, sijue. Yupo ambaye hafichiki, tunajulia tuko peupe. Macho yake anasema amefumbua macho, anaangalia njia zote za wanadamu. Yaani anaangalia hivi dunia nzima mpaka mioyo yetu. Taweza kujificha kwa huyu? Amesema ni mkuu wa mashauri, ni muweza wa kutenda. Amefumbua macho yake, anaangalia njia zote za wanadamu chini ya juu. Yaani mimi nawe tuko hapa na tuangalie. Wako wengine Rwanda, wengine wako Marekani, wengine Urusi, wote anatuona hivi. Maana dunia na vyote ndiye amevifanya. Anaangalia hivi. Tajificha kwa huyo mwanadamu? Ni kutubu tu, ni kugeuka tu, ni kurejea tu. Hakuna pa kujificha. Ni toba, kuacha mabaya moyoni, kukusudia kuacha hayo, ingie Kristo ndani, kukubaliana naye ili upate kuwa salama. Salama sio dini ulio nayo, salama sio uchawi ulio nao, salama sio pesa wala miujiza unaoambiwa, hiyo sio salama. Salama ni Yesu ndani ya mioyo yetu, awezaye kuondoa dhambi, akamtoa mwanadamu kwenye maangamizo, mwanadamu akawa salama roho yake, akiondoka anaondoka na mfalme, akaishi naye milele na milele. Kwake tutafutwa machozi, kwake ni maisha ya milele na milele ya raha. Hakuna magonjwa, hakuna kifo tena huko, hakuna njaa. Mbingu anayoiandaa ndugu zangu, huko hakuna njaa, hakuna jua hii inayochoma wakati mwingine unasikia maumivu. Yeye mwenyewe ndio mwanga, mwana-kondoo ndio mwanga wa hilo jiji. Chukua hatua leo, amua leo, geuka leo mwanadamu upate kuponya nafsi yako. Toka kwenye uovu ulio nao. Maamuzi yako mikononi mwako mwenyewe. Hata hivyo ndani ya moyo wako Bwana amekudhihirishia iliyo kweli ndani yako. Unaelewa? Haya nilionayo sio. Haya Mungu anakataa, unaelewa? Ni kwa kusudi Mungu amedhihirishia hivi ili kila mtu aelewe hichi nakosea. Tubu leo, geuka leo, badilika leo, aingie Yesu ndani ya moyo. Sio mavitu, sio dunia ndani ya moyo, sio maelekezo ya waganga ya ukoo. Aingie Kristo iwe salama. Simama kutano kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Amini amesema nawe jioni leo kwa muda mchache, lakini unayo nafasi ya kumtaka Kristo moyoni. Kiingia ndani ya moyo wako na ukaingia ndani ya Kristo, anaondoa ghadhabu, anaondoa hukumu ndani ya moyo wa mwanadamu, anaingia roho wa uzima, anamfanya mwanadamu awekwe huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Inaondoka hukumu ndani ya moyo, mwanadamu anakuwa salama. Fumba macho yako, tawe uliyeko mbali, uliyesikia neno hili, fumba macho na kwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako, wengine wako mbali, wengine wako karibu, waliosikia Mungu wa uzima kupokea neno ndani ya moyo, thibitishe neno lako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya wokovu ifunuliwe, kila mmoja kubali kupokea Kristo ili ondoe ghadhabu na hukumu ndani ya moyo wa kila mmoja. Funga roho za uchawi na uganga, funga nguvu iliyo kinyume na kweli.
Wokovu ndani yake Bwana, funulie uponyaji Mungu wa uzima, pitia neno hili Bwana wa rehema na neema, kwa jina la Bwana aliye hai. Yeye mwenyewe ulienda msalabani kaihukumu dhambi kwa mwili wako Yesu, lithibitishe neno kwa mama yule, kijana yule, binti yule, baba yule na mtoto yule, ikae wokovu na uhai na uponyaji leo. Baba, nakushukuru na kubariki, kuhimidi na kutukuza Mfalme. Sante maana upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama umepokea neno jioni ya leo. Kama kuna mtu.